Akizungumza akiwa katika kaunti ya Kericho, Chidzuga amesema kuwa kina mama wamevuna pakubwa kwenye mfumo mpya wa afya ya SHA, akisema kuwa kwa upande wa Linda Mama serikali inatoa shilingi 10,000 ikilinganishwa na 5,000 ya hapo awali.
Najua propaganda ni nyingi, fitina ni nyingi, lakini siasa tuweke wapi? Kando. Kwa sasa ni kuhakikisha kama serikali tunatoa huduma bora kwa wananchi hadi mashinani. Tuko pamoja. Mpango wa Linda Mama katika mfumo wa awali tulikuwa serikali inasimamia shilingi 5,000 tu, lakini katika mfumo wa SHA kina mama hai, serikali tumesimamia hadi shilingi 10,000 ukiwa utajifungua bila operation.
Chidzuga vilevile amewataka wananchi kujisajili kwenye bima ya SHA ili kupata huduma bora za afya.
Chanzo kikubwa cha umaskini katika maeneo yetu, katika jamii zetu, kimechangiwa pakubwa kutokana na gharama ya juu ya matibabu. Tumelipa bili nyingi sana za mahospitali, ama nimekosea hapo? Tumepoteza Wakenya wengi sana kwa sababu wengi hawakuwa na huduma bora ya afya. Wengine vile vile wamesalia kuishi na ulemavu kwa sababu wamefika hospitalini kuchelewa. Na Mkenya ataweza kuhangaika hapa nchini kutokana na ukosefu wa huduma za afya.
Kwa upande wake, Brian Kiprono, mkurugenzi mtendaji wa mikakati ya SHA, amesema kuwa bima ya SHA ni muhimu kwani ni bima inayowaunganisha Wakenya wote.
Serikali kuu kupitia Wizara ya Afya na katika mpango wa Rais imeleta SHA na inafungulia kila mtu. Itakuwa ni moja wapo ya system ama mipango yote itakuwa inaunganisha watu 52,000.
Aidha, Irene Cherotich ambaye ametumia bima ya SHA kupata matibabu amehakikisha kwamba bima hiyo inafanya kazi kwani hakulipa hela zozote wakati wa upasuaji wake akijifungua.
Vile nilifika nilipelekwa theater na hakuna pesa niliitishwa juu nilikuwa tayari nimesajiliwa na SHA. Sasa mpaka saa hii mtoto ako nursery anahudumiwa vizuri na hakuna shilingi nimeitishwa. Na mi pia nilipitia CS na hakuna shilingi nimeitishwa. Nilirejistiwa hiyo Tuesday nikiingia na ikanisimamia. Sina shida yoyote sasa. Nikiingia mwanzo nilikuwa nafikiria haifanyi, lakini juu imenihudumia saa hii hata sijaitishwa chochote na nimepata service vizuri na SHA niko na uhakika ya kwamba SHA inafanya. Juu tayari imeshanisaidia.
Register SHA kabla niingie hapa hospitali, but inatumika tu. Wamama wenzangu sasa, kama huja activate SHA, uende uactivate sasa SHA juu inakusaidia.
Usemi wake uliungwa mkono na Robert Bett aliyetumia bima ya SHA kupata matibabu ya figo.
SHA inafanya kazi na inasaidia na inazuia hata mali yako, sababu ukilipa hata kama ni 6,000 kwa mwaka ama 5, ndio umesaidia nini? Umesaidia mali yako.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.